Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa mchezo popote pale ulipo. Ni wakati mwingine mzuri ambao sisi tunakutana hapa kupeana zile update au habari ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, habari ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii tangu jana usiku ni Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu amekuwa gumzo kama lilivyokuwa jina lake Gomez. Sasa yeye amekuwa gumzo baada ya kutambulishwa kama mchezaji mpya wa kikosi cha Yanga hapo jana usiku. Ikumbukwe kwamba Selemani Mwalimu siku ya Simba Day alitambulishwa kama mchezaji wa Simba Sports Club, japo hakuwa sehemu ya kikosi ambacho kilikuwepo uwanjani, lakini alikuwa kipindi hicho alikuwa yupo Morocco katika ya klabu yake ya zamani, ambapo alituma ujumbe kwamba yupo njiani anarejea kikosini. Lakini cha ajabu cha kusikitisha, alivyofika alijiunga na kikosi of course, lakini cha kusikitisha ni kwamba jana usiku ametambulishwa, alafu usiku wa manane ametambulishwa kama mchezaji wa Yanga. Kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi na kimezua mjadala mkubwa sana, yani kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiongea maneno yake, kwa sababu Selemani alishatambulishwa kama mchezaji halali wa Simba, halafu inakuwaje tena ghafla anatambulishwa kama mchezaji wa Young Africans? Young Africans wamefanya usajili wa Selemani Mwalimu kama sehemu ya kuwakomoa Simba Sports Club kutokana na utani ama ule ushindani wa jadi ambao umekuwepo kati ya hivi vilabu viwili. Kwa hiyo Young Africans wametumia nafasi hiyo kama sehemu ya kuwaumiza Simba Sports Club. Ikumbukwe kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Japo anaitumikia Yanga au ataitumikia Yanga kwa mkopo, ambapo atakuwepo ndani ya klabu hiyo kwa mwaka mmoja. Kama angesalia Simba vile vile angeitumikia Simba Sports Club kwa mkopo, ambapo pia angekaa mwaka mmoja, mkopo wake ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo klabu yake ya zamani ya Wydad Casablanca imemtoa kwa mkopo kwenda Young Africans baada ya kuwa wameshindwa kuelewana na Simba Sports Club kwenye upande wa malipo. Ikumbukwe tu kwamba ni wiki chache zilizopita Wydad Casablanca walitoa tamko kwamba Selemani Mwalimu walitoa tamko baada ya Selemani Mwalimu kutangazwa na Simba kwamba ni mchezaji halali wa Simba. Wydad Casablanca wakatoa tamko kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji wao halali na sio mchezaji wa Simba. Sasa baada ya tamko lile likaleta sintofahamu, kitu ambacho kilizua mjadala mkubwa pia, lakini baadaye viongozi wa Simba wakaja kulitolea ufafanuzi swala hilo, basi kila mtu akajua limeisha. Lakini watu tunashangaa kuona linaibuka lingine, afu hili ambalo limeibuka linakuwa ni kubwa sana. Selemani Mwalimu kutoka Simba kujiunga na Yanga ghafla imekuwa ni kama surprise kwa mashabiki wa mpira, lakini pia kwa mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Young Africans pia, kwa sababu ni kitu ambacho ni unexpected, yani hakuna mtu ambaye alitarajia au alitegemea kwamba Selemani Mwalimu angesaini ama angeenda kujiunga na Young Africans. Yani ni kitu ambacho hata kwenye fikra ya mtu yeyote hakikuwepo. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba ni issue ambayo ilitengenezwa mapema au ilikuwaje, au ilitokea ghafla tu baada ya Selemani kuwa Simba Sports Club hajapeleka ile pesa ya mkopo. Selemani mwenyewe ndo amefanya mpango au wakala wake au imekuwaje? Kila mtu anajiuliza maswali yake, lakini hakuna anayepata majibu. Lakini ukweli ni kwamba Selemani ndo hivyo, ni mwananchi na tayari hapo kama unavyoona kwenye picha alisafiri, yani alishasafiri mpaka hapa tunavyoongea au unavyonisikiliza, tayari yupo Zanzibar. Haya, amejiunga na kikosi cha Yanga na yupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho wa dabi dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni big surprise, hii ni surprise kubwa, lakini pia imewaumiza wana Simba wengi ambao pengine walikuwa ni mashabiki wa Selemani Mwalimu, lakini pia walikuwa wanapenda ile combination ambayo alikuwa nayo katika kikosi cha Simba Sports Club.
Hii imewashock watu wengi sana, hata viongozi wa Simba wenyewe imewashock. Lakini baada ya yote, msemaji wa Simba Sports Club ametoa tamko kwamba mashabiki wa Simba wapunguze taharuki, kwa maana kuna mchezo ambao unakuja mbele yao. Kwa hiyo mashabiki lakini pia wachezaji wasiwe na taharuki, yani wapunguze taharuki kutokana na hiki ambacho kimetokea, ili kufocus na mchezo ambao uko mbele yao. Sasa mimi kwa upande wangu mimi sijui naielezeaje ya mwalimu alichokifanya huyu mwalimu ni Yuda. So wewe hapo unaweza kutokea komenti yako hapo kwenye sehemu ya maoni hapo, tuambie kwamba Selemani Mwalimu alichokifanya ni sahihi au amezingua. Tuambie yeza wewe ni shabiki wa Simba Sports Club ama shabiki wa Young Africans. Tuandikie hapo maoni yako, alafu sisi tutakuja kuruka nayo kwenye next updates. Nikukumbushe kabla hujaondoka kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umewasha zile notification zako zote ili usipitwe na habari zote ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa wakati wowote na muda wowote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.